Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi anataka Wakenya wawe na subira na serikali ya Kenya Kwanza, akisema kuwa itachukua muda kabla ya hali ya uchumi kuimarika. Mudavadi anasema serikali iliyopita haikuwajibikia masuala ya kiuchumi na kuchangia hali iliyoshuhudiwa kwa sasa. Mudavadi yuko mjini Nakuru pamoja na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kusikiza maoni ya wananchi kuhusu mabadiliko yanayohitajika katika tume ya mipaka na uchaguzi. Tunaungana na mwandishi wetu Marian Nyambura ili aweze kutupasha ni yapi ambayo yamejadiliwa katika kikao cha leo. Marian.
Naam, shukran sana Swale. Ni warsha ya siku 4 ambayo ilianza siku 2 zilizopita hapa katika kaunti ya Nakuru kujadili masuala tofauti ya marekebisho ya katiba, vile vile marekebisho ya ile sheria ya uchaguzi ambayo imekuwa ikiendelea kwa siku hizo 4 katika kaunti ya Nakuru. Na hii leo tuliweza kuona baadhi ya viongozi wa serikali, vile vile pia tukiweza kuona washikadau tofauti kutoka sekta mbalimbali, miongoni mwao sekta zile ambazo zinaangazia masuala tofauti, wakiweza kukongamana hapa kujadili mbinu zipi ambazo watahakikisha kuwa kuna mabadiliko hayo ya sheria na vile vile mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Kwa hivyo moja kwa moja tu tuweze kusikiza kile ambacho yule kiongozi wa mrengo wa Azimio Kalonzo Musyoka aliweza kusema. Alikuwa hapo awali na vile vile pia yule katibu mkuu wa mawaziri, baraza la mawaziri Musalia Mudavadi akiweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana na masuala haya. Kwa hivyo tusikize kile ambacho alisema hapo awali.
It must be an inclusive process that is not dictated by the executive or Kenya Kwanza. Our preferred model remains, as of now, it can vary depending on the outcome of our consultations, but our preferred model remains the IPPG process of 1997 that gave way to the Electoral Commission that in turn gave Kenyans the much credible election of 2002. It's actually been adjudged as one of the best outcomes of a political process anywhere in Africa. Kenyans are keen on an electoral body that is democratic, transparent, and accountable in both internal and external operations, and that enjoys the full confidence of our people.
Allow me to lay the groundwork for some ideas, some which have already been talked about, I consider important for deliberation. At the core of our Constitution are the national values and principles of governance, which both describe and prescribe what Kenya should be and how it should be governed. Patriotism, national unity, sharing and devolution of power, rule of law, democracy, and participation of the people anchor Article 10. They define the Kenyan character. A free and fair electoral process embodies the constitutional sovereignty of the Kenyan people and is the cross-cutting feature that facilitates the ultimate.
Naam, huyo ni Waziri Mkuu Musalia Mudavadi akiweza kuzungumza zaidi kuhusiana na mjadala huu ama mdahalo huu ambao unaendelea katika eneo hili. Lakini moja kwa moja kile ambacho tumeweza kuarifiwa ni kuwa swala la marekebisho ya sheria ya uchaguzi ni jambo ambalo ni la dharura kwa sasa, ikizingatiwa kuwa imebakisha takriban miaka 4 hivi kabla ya uchaguzi ama 3 hivi kabla ya uchaguzi mkuu, na basi wakisema kuwa marekebisho haya yalifanyika mwaka 2016 na kwa hivyo yakachangia pakubwa katika uchaguzi mkuu wa 2017, na kwa sasa ikizingatiwa kuwa imebakisha takriban miaka 4 hivi, wakisema kuwa ni wakati unafaa sasa kuhakikisha kuwa wameweka marekebisho haya kuhakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa wenye huru na haki. Vile vile tukaweza kuona baadhi ya viongozi wa serikali, Musalia Mudavadi akisema kuwa wanataka ama ni jambo ambalo serikali linaweza kuangazia kuhakikisha kuwa kabla ya miezi 10 ama mwaka moja kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027 wahakikishe kuwa kila kitu kiko shwari na wameweza kuweka marekebisho haya kuhakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka 2027 ni wenye huru na haki. Kwa hivyo masuala mengine ambayo tumeweza kuangazia ama kusikiza ni kuhusiana na uwasilishaji wa wanawake ama ukipenda kuwa ile thuluthi mbili ya kijinsia kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi, wakisema kuwa tangu mwaka ama tangu pale ambapo katiba hii ama devolution iliweza kuanza rasmi Mwaka 2013, swala ambalo limeweza kuwa na changamoto kubwa ni lile la uwasilishaji wa wanawake kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi. Kwa hivyo akisema kuwa ni takriban ama ni jambo ambalo wanataka liangaziwe kwa dharura ili kuhakikisha kuwa swala lile la jinsia ama thuluthi mbili ya jinsia kwenye nyadhifa hizo zimeweza kuzingatiwa. Na lakini tutazidi tu kuwa hapa hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na yale mambo ambayo yaliweza kuangaziwa kwenye mkutano huu. Kwa sasa ni jambo ambalo linaendelea, na kile ambacho tumearifiwa ni kuwa baadhi ya wale washikadau tofauti bado wanazidi kuangazia suluhu ni gani kuhusiana na marekebisho haya ya sheria za katiba. Kwako studio.
Marian Nyambura kutoka Nakuru.